Msemaji wa serikali ya Uganda alisema siku ya Jumatano haikufanya utekaji nyara na kwamba ukamataji nje ya nchi ulifanyika kwa ushirikiano na nchi mwenyeji. Hata hivyo, katika mahojiano ya televisheni siku ya Jumatano jioni, Korir Sing'oei, katibu mkuu katika wizara ya mambo ya nje ya serikali ya Kenya, alisema kuzuiliwa kwa Besigye, ambaye alitaja kama utekaji nyara, sio kitendo cha serikali ya Kenya. Sing'oei alisema wizara ya mambo ya ndani ya Kenya imeanza uchunguzi kuhusu jinsi Kizza Besigye alivyoondolewa kwa nguvu kutoka katika majengo ya nchi yake ya Kenya na kupelekwa nchini Uganda. Hati ya mashtaka ya mahakama ya Uganda inadai kuwa Besigye alipatikana na bastola na risasi 8 katika kitongoji cha Riverside mjini Nairobi nchini Kenya, ambapo inadaiwa kuwa amekuwa akitafuta kuungwa mkono ili kuathiri usalama wa wanajeshi wa Uganda. Mkewe Besigye, Winnie Byanyima, ambaye anaongoza shirika la Umoja Mataifa la VVU Ukimwi UNAIDS, alisema hajawahi kumiliki bunduki katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ameandika, kama raia, Daktari Besigye anapaswa kuhukumiwa katika mahakama za kiraia, si mahakama ya kijeshi. Kuzuiliwa kwake na kuhamishwa nchini Uganda kumechochea ukosoaji wa rekodi ya Kenya kuhusu haki za binadamu na sheria za kimataifa. Mwezi Julai, mamlaka nchini Kenya iliwafukuza wanachama 36 wa chama cha siasa cha Besigye hadi nchini Uganda, ambapo alishtakiwa kwa makosa yanayohusiana na ugaidi. Mwezi uliopita Kenya iliwafukuza wakimbizi 4 wa Kituruki hadi Ankara na kukosolewa na Umoja wa Mataifa. James Risch, mjumbe wa cheo cha kamati ya mahusiano ya kigeni ya Seneti ya Marekani, alisema kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kwamba kutekwa nyara kwa Besigye kunaibua maswali mazito kuhusu washirika muhimu wa Marekani wanaokiuka kanuni za kimataifa. Besigye, ambaye alikuwa daktari wa Museveni wakati wa vita vya msituni vya miaka 1980, lakini baadaye akawa mkosoaji mkubwa, alikuwa amesafiri kwenda Kenya kuhudhuria uzinduzi wa kitabu. Tume ya Kimataifa ya Wanasheria ilisema katika taarifa yake kuwa uhamisho wake kwenda nchini Uganda ulikuwa unakumbusha kipindi kibaya katika historia ya Afrika Mashariki, wakati utekaji nyara unaofadhiliwa na serikali na maonyesho ya watu kuvuka mipaka yakiwa mambo ya siku zote. Besigye ameshindwa na Museveni katika chaguzi 4, ingawa amekataa matokeo hayo akisema yalikuwa na udanganyifu mkubwa.